When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA.
Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Raila Amolo Odinga, the ODM party leader, will quit the government. William Ruto will regret impeaching Rigathi Gachagua. Raila Amolo Odinga atamtoroka before 2027. Have a look.
Niseme kwa lugha ya Kiswahili. Nilisema za kwamba sisi tuko demokrasia. Na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano. Lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi yote tumeingia kwa serikali. Kwa mfano, mnajua kule Amerikani serikali iko sasa ni ya Republican. Now they have a Republican government. But they used to have a Democratic government under Mr. Biden. Biden had some ministers who are members of the Republican Party, respect to the fact that that was a Democratic administration. Likewise, even Mr. Trump have got some ministers who are members of the Democratic Party. I'm saying Biden had ministers who are members of the Republican Party, and he was a Democratic president. And Trump has also got some Democrats in his cabinet today. There's no collision between Democratic Party and the Republican Party in the US. Secondly, we are running what is called a presidential system of government. We don't have opposition benches and government benches. We have what is called parliament as an institution. Parliament oversight the government. The executive implements policies. Parliament passes laws, and the executive uses those laws to govern the country. And then the judiciary, which interprets the laws. So there's really no collusion between ODM, no collusion between ODM and UDA. But it is an arrangement which is based on an MOU which was signed between us, and it was on open daylight. And there are very clear points in that MOU, 6 or 10 of them. And they are very explicit indeed. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya, that devolution was the most important feature of this new constitution. Ugatuzi ndio muhimu zaidi katika katiba hii ambayo tulitoa Bomas. Ugatuzi. Lakini ugatuzi hajafanya kazi kwa sababu hatujatekeleza kulingana na sheria ambayo iko ndani ya katiba. Devolution has not been implemented the way it should be implemented. That's why the people are not reaping the benefits of devolution.
Fellow Kenyans, is Raila Amolo Odinga in government or in the opposition? Raila Amolo Odinga anatuambia the language of James Orengo is right. James Orengo is referring to the MOU signed between UDA and ODM. There is no work together formula and William Ruto is alone in the government. Raila Amolo Odinga ametuambia wako tu kwa makubaliano fulani ya kufanya kazi, lakini si eti wako kwa serikali. The governor of Kisumu, Professor Anyang' Nyong'o, is currently the ODM party leader. Remember, Raila Odinga delegated his duties to Anyang' Nyong'o when he was going for the AU bid sometimes last year. Anyang' Nyong'o Is not boarding William Ruto's government. Anyang' Nyong'o amesema yeye haingii hiyo story ya kuimba kwaya pale parliament, I mean State House. He is not joining the State House praise and worship team as referred by Rigathi Gachagua. Edwin Sifuna, the ODM Secretary General, has been on the forefront and in the fight against William Ruto. And Sifuna has never ever embraced the broad-based government.
Baba, kuna watu wananiambia ati tukiona mtu kama huyu rafiki yangu Kiborek na wenzake wanasimama wanasema 2027 kura ya Ruto isipotosha watajaza, ati ninyamaze tu nitakuharibia kura ya AU. Wanasema baba, saa hii tukiona unafiki ambao uko kwa serikali, wanasema wachukue hata watoto ya watu wanawashika, hawawaleti kotini, wanapotelea huko, abductions zinazidi, ati SG wako anyamaze kwa sababu nitakuharibia kura ya AU. Baba, watoto wamefungua shule saa hii wiki 2, serikali kuu haijatuma pesa ya capitation, wananiambia Sifuna nyamaza, unaharibia baba kura ya AU. Bishop, wacha kama Mungu atanipiga radi nikufe, anipige tu, lakini vile umeniambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza. Ndugu yangu Kiborek, wewe unasema tupee William Ruto nafasi afanye kazi yake. Akikampeni yeye mwenyewe ndiye alituambia akiweka Biblia chini. Akiweka Biblia chini inamaanisha nini? Kwani unachukua miaka 10 kuweka Biblia chini?
That is Edwin Sifuna, the Secretary General of the ODM Party. William Ruto should not trust Raila Amolo Odinga. Hapo naye William Ruto ataogelea sana. Akijaribu kubet on Raila Amolo Odinga support in 2027, one term atakuwa nyumbani before saa 6. Before noon, William Ruto will be one term president in 2027 because Raila Amolo Odinga will not support his re-election bid. If Raila Odinga was truly going to support William Ruto in 2027, Raila could have gone silent. Remember, Raila Amolo Odinga supported the Adani group. When all Kenyans opposed Adani, Raila Odinga stood by William Ruto. Why is Raila Amolo Odinga now standing with his ODM leaders, the likes of James Orengo, Anyang' Nyong'o, Sifuna, Babu Owino, and the like? Raila Amolo Odinga is looking for exit plan. And because William Ruto's government has not delivered and will not deliver, Raila does not want to carry that burden going forward to 2027 general election. Raila Amolo Odinga will still be a key factor in that general election. What's your take? Express your opinion in the comments. Give the video a like and subscribe. Thank you for tuning in.